Asante sana rafiki yangu Mheshimiwa Sunguli. Mheshimiwa Rais, Baba wa Taifa na Mama Taifa ambaye mko hapa leo hii na viongozi wote, nikisimama juu ya itifaki zote kama ilivyowekwa, Wamasai hapa Kilgoris and Asuba. Mheshimiwa Rais, nikiwa hapa nimekuja kwa mwaliko wa rafiki yangu Ololtuaa ambaye ni PS na rafiki yangu Sunguli ambaye tumetoka mbali naye. Mimi na hapa Kilgoris niko na historia mrefu na wao. Nimekuwa mhubiri na katika siku za ujanani, Rais, tulipitia hapa na nisikia nikikuja Askofu Sakaria alikuwa naomba, tulinena pamoja naye. Mimi pia nina wakaaji ndugu zangu kutoka jamii yangu. Baba yangu mzazi wa pili anaishi Emarti, aliishi Emarti. Jamii hiyo yote katika hiyo wadi ya Kimindet, Kimindet huko ni watu wetu, na huko na walikuwa marafiki sana na jamii ya Ndutu, so ya kihistoria. Na nimekuja tu kujiunga kwa maombi ya leo ya shukurani. Naomba niseme neno moja tu. Nilipokuwa nikija, askofu aliomba na kanukuu kutoka Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza kwenda mbele, kwamba Mungu anaamuru tuwaombee watu wote, lakini hasa tuwaombee wafalme na walio katika mamlaka. Kuna desturi imetokea katika Kenya ambaye watu wanafikiri wafalme ambaye wana majukumu rasmi ni sawa na wengine. Wengine ni wale wote walianguka kwa viti, wale hawana cheo yoyote, ingawa ni opinion leaders. You may be opinion leader, lakini wewe si miongoni mwa wafalme na wale na wanao watawala wengine. Kwa hivyo maombi ya rais ni tofauti na maombi ya wengine. Sisi ni ya wengine, ya rais ni tofauti. Kwa sababu hiyo, ili nchi iwe na order, tuheshimu rais na wote wenye mamlaka katika nchi. Na kwa sababu ni maombi imeongozwa na kanisa, sisi ambaye tuliongoza dini, maana mimi ni mstaafu sasa, na wale wahubiri wote wa zamani, sisi tukiwa baba wa imani katika taifa, tunaambia wachungaji wote tuongoze Wakristo wote wajue order of prayer and loyalty and a blessing in the country, ili Kenya isiwe candidate ya machafuko katika siku zijazo. We need to give this country an inheritance of great faith and belief in the leadership of the country. Rais William Ruto ndiye president halali katika taifa la Kenya aliyechaguliwa, na waliokuwa na maneno walienda kotini na koti ikathibitishwa. He is the president of the Republic of Kenya. Na sisemi kwa sababu mimi ni Mkalenjin, ninasema kwa sababu ni jamii ya waaminio leo hii. Ndugu zangu, nimeona ninyi watu wa Kilgoris ni two term, si ndio? Si ndio? Hata hakuna fitina. Nataka niseme hivi, hata huko kwetu Rift Valley ya Wakalenjin yote hatusemi, lakini ni ngapi? Na ninakubaliana na IEBC, wamesema kwamba tuandike kitabu upya.
Sisi tunaunga mkono Mheshimiwa Rais. Hiyo kamati amesema turudie na tutaandika. Mungu awabariki Rais na Mama Taifa, tunawatakia Pasaka njema. Asante sana.